Hello, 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 ladies and gentlemen, karibuni tena. Yes, leo tunaenda kufanya appreciation ya poem inaitwa Building the Nation. Of course, Building the Nation ni shairi ambalo nalipenda sana, ni tamu. Building the Nation title yenyewe of course haisawiri yale yaliyomo ndani, ni kama iron kwa sababu inasema Building the Nation, lakini kilichomo ndani ni uvujaji wa fedha za umma pamoja na irresponsibility ndani yake. Let me recite the poem now. Shairi linasema kwamba today I did my share in building the nation. I drove the permanent secretary to an important urgent function. In fact, to a luncheon at the Vic. So the menu reflected its importance, called Bell beer with small talks, then fried chicken with nice cheese, wine to feel wholeness of the loves, ice cream to cover stereotype jokes, coffee to keep the peace awake on return journey. I drove the permanent secretary back. He yawned many times in the back of the car. Then to keep awake, he suddenly asked, "Did you have any lunch, friend?" I replied, looking straight ahead, and the secretary smiling to his belated concern that I had not, but was smiling. Upon which he said with seriousness that amused more than annoyed me, "Mwananchi, I too had none. I attended to matters of state, highly delicate diplomatic duties, you know. And friend, it goes against my grain, causes me stomach ulcers." Ah, he continued, yawning again. The pain we suffer in building the nation. So the PS has ulcers too, but my ulcers they are seeking are equally painful. Only they are caused by hunger, not sumptuous lunches. Two national builders arrives home this evening with terrible stomach pains. The result of building the nation different ways. Kama hivyo, kwa shairi ni tamu sana. Naomba nilitafsiri kidogo baada ya kurecite in English language. Naomba nilitafsiri kwa haraka haraka kwamba kuna baadhi ya beti ni shairi lipo katika mfumo wa story fulani ambayo inatolewa na huyu anaitwa dereva. Kwa ni dereva wa PS. Dereva yeye kazi yake ni kumfikisha PS mahali anapotakiwa kufika. PS ni kama mfanyakazi fulani wa serikali katika ngazi za juu. Sasa kazi ya dereva ni nini? Kazi ya dereva ni kumwendesha PS, kumfikisha sehemu anayotaka kama mfanyakazi wa serikali, lakini majukumu ya serikali yanafanywa na PS. Kwa hiyo dereva sasa anajaribu kutusimulia kwamba kuna siku moja alifanya kazi yake iliyo sehemu yake. Sehemu yake ni kumwendesha dereva. Kwa hiyo alifanya iliyo sehemu yake kumpeleka PS mahali fulani. Ilikuwa ni katika masuala ya kiserikali, lakini anasema kiuhalisia sio masuala ya kiserikali, ilikuwa ni kwa ajili ya kupata menu chakula. Kwa hiyo ndio maana anasema today I did my share in building the nation, akimaanisha kwamba leo nimefanya iliyo sehemu yangu katika ujenzi wa taifa. Sehemu yake ni ipi? Anasema I drove the permanent secretary to an important urgent function, in fact to a luncheon at the Vic. Kwa sehemu yake katika ujenzi wa taifa ni kumwendesha PS, mfanyakazi wa serikali, kwenda sehemu fulani, kwenye sehemu fulani hivi ya kiserikali. Kwa hiyo anasema kwamba nilimwendesha PS kwenda kwenye hafla fulani ya muhimu sana, lakini baadaye mstari unaofuata anasema kiuhalisia ilikuwa ni sehemu tu kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Kwa ni kama enjoyment. Umeona? Kwa hapo anajaribu kuelezea namna gani yeye alikuwa anafanya hiyo sehemu yake, lakini ubeti unaofuata anaelezea chakula kilichokuwepo kwamba kilikuwa ni chakula ambacho kiuhalisia kilikuwa kina reflect ukubwa wa tukio lenyewe na ukubwa wa huyo PS mwenyewe.
Kwa hiyo anasemaje? Anazungumzia chakula kilicho kuwepo, anasema kwamba the menu reflected its importance kwa cold bell beer with small talks, kwamba kulikuwa na bia fulani ya baridi ikisindikizwa na mazungumzo madogo madogo. Kwa wanaendelea kusema kwamba kulikuwa then fried chicken with niceties, kwamba kulikuwa na kuku wa kuchoma na mambo madogo madogo, maswala ya makorosho kwa makorosho fulani hivi, makorombwezo makorombwezo. Kwa anasema kwamba wakati wamefika kupata chakula kwenye hotel, basi kulikuwa na vyakula kama hivyo. Yes, kwamba kulikuwa na cold bell beer, kulikuwa na ice cream. Yes, kulikuwa pamoja na wine to fill wholeness of the laughs, kwamba kulikuwa na wine kwa ajili ya kuziba mianya, mapengo fulani ya vicheko. Kwa watu walikuwa wanafurahia, of course walikuwa wanafurahia, walikuwa wanaenjoy walichokuwa wanakifanya watu wa serikali, wanacheka sana, lakini wine ilikuwepo kwa ajili ya kuziba hiyo mianya ya vicheko vyao. Yes. Kwa driver anaendelea kusimulia chakula ambacho kilikuwepo. Anasema pia kulikuwa na coffee, kulikuwa na kahawa. Hapo sasa hii kahawa ni to keep the peace awake from return journey. Kwa walikuwa na kahawa ilikuwa ni kwa ajili ya kumfanya PS watakuwa wanarudi safarini sasa kutoka kupata chakula ambao yeye PS anaita important urgent function. Anasema ni hafla ya msingi sana ya serikali. Yes. Kwa walikuwa wanamaanisha kwamba wakitoka huko sasa alikunywa kafi kwa ajili ya kumfanya asisinzie barabarani, aendelee kuwa macho, aendelee kuwa macho. Sasa baada ya kusimulia chakula, dereva anaendelea kupiga story na sisi, anaendelea kutupigia story kwamba nini kiliendelea. Kwa hiyo anasema baada ya hapo, anasema kwamba basi tulirudi. Waliporudi ilikuwaje? Anasema tuliporudi, huyu bwana PS alikuwa anasinzia sana nyuma ya gari. Anasema so I drove the permanent secretary back he yawned many times in back of the car. Kwa hiyo alikuwa anapiga sana miayo nyuma ya gari, ni kutokana na shibe ya chakula alichokipata ambayo yeye kiuhalisia anaita important urgent function, hafla fulani kubwa sana. Sasa alipokuwa anapiga miayo, dereva anatuambia basi ilifikia kiwango akaona sasa atafute namna ya kutoendelea kusinzia, akaona aulize swali la kizushi. Kwa hiyo ndo akawa ameuliza swali kwamba did you have any lunch friend? Ghafla tu aliuliza swali akamuuliza dereva ili tu waendelee kuwa na mazungumzo fulani, kusitokee usingizi, asiwe anapiga miayo zaidi. Kwa hiyo anamuuliza tu ni kama rhetorical question, lakini pia ni kama irony fulani imetumika. Anamuuliza did you have any lunch friend? Je, umepata chakula chochote rafiki yangu? Lakini kiuhalisia anajua kwamba chakula hajapata, ila anamuuliza did you have any lunch friend? Kwa hiyo anapomuuliza hivyo, dereva anasemaje? Dereva anasema kwamba alijibu akiwa ameangalia mbele huku akitabasamu kisirisiri, ikimaanisha nini? Maanake alikuwa amekasirika, alikuwa amekerwa na hilo swali, lakini kwa sababu ni bosi wake, basi ilimbidi ajibu tu kwa tabasamu la uongo. Kwa hiyo alijibu kwa tabasamu la uongo. Anasemaje? Anasema I replied looking straight ahead. I replied looking straight ahead and secretly smiling to his belated concern. Kwa hiyo alimjibu akiwa ameangalia mbele huku akiwa na tabasamu fulani la uficho. So anaendelea anasema kwamba kilichomshangaza zaidi, kilichomfurahisha zaidi ya kumkera, kilichomfurahisha zaidi ya kumkera ni pale ambapo PS alisema kwamba na yeye hajala chochote, kwamba PS na yeye hajala chochote. Kwa hicho ndo kilimfurahisha huyu dereva zaidi ya kumkera. Lakini hii inaweza kutumika kama paradox, ni contradictory feeling. Kwa sababu when I speak of paradox is just a contradictory statement with some sort of truth within itself. Kwa hiyo hapa imetumika kama paradox kwamba ni contradictory feeling, kwa sababu hatuelewi, kwa sababu ukiangalia kiuhalisia dereva ameumizwa na kile kinachotendwa na PS, amekerwa, amechukia,